Wakati unapokea taarifa hizi ulikuwa wapi, labda na nani alikupa hizi taarifa?
Nilikuwa usiku, nilikuwa nimetoka town, nikapata taarifa kwenye gari. Kwa hiyo nikapitiliza moja kwa moja studio. Yes, nikapitiliza studio ndo nikafanya wimbo wa kumwenzi Magufuli kwa sababu yani kitu ambacho yani huwezi kuamini kama kimetokea. Na ukizingatia sisi wasanii tumekuwa naye kwenye kampeni, yani hakuna njia nyingine pekee yote ambayo tunaweza tukaongea zaidi ya kufikisha ujumbe kwa njia ya wimbo kuonyesha hisia zetu.
Okay. Rayvanny, tuzungumzie kwenye Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni rais ambaye alikuwa anapenda watu tuwe tunaungana kushikamana kwa pamoja. Leo hii ametutoka. Kitu gani amejifunza Rayvanny?
Nachoweza kusema kwamba kila mtu anajua Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivyokuwa mchapakazi, alivyokuwa anahimiza kazi na alivyoitimiza kazi ambapo kila siku alikuwa anasema tumeona maendeleo mengi ambayo ameyafanya, na naamini still tulikuwa tunamhitaji na still tunamhitaji. Kwa hiyo kaondoka wakati bado tunamhitaji, na naamini kama tumeweza kufika hapa kwa kipindi hichi kifupi alichokuwa kwenye madaraka, kama angeendelea na mimi tungefika mbali zaidi. Kwa hiyo ni huzuni ambayo kiukweli siwezi kusema nitaielezea, lakini naamini Watanzania wote wanahuzunika, wote wanahuzunika, ila mimi namuombea Mungu amlaze mahali pema, lakini pia taifa letu Mungu aliache salama, kama Mungu atatujalia kupata watu wenye mfano kama wake, kwa sababu amekuwa ni darasa tosha. Naamini wengi washajifunza kwa mengi mazuri ambayo alikuwa anayafanya, ila siwezi kuwa na maneno mengi kwa saizi kuongea. Naweza kusema tu niwape pole familia, viongozi, lakini pia wananchi wote ambao wameguswa msiba. Tuko katika kipindi kigumu, lakini naamini Mungu atatusimamia. Mimi siwezi kuwa mwongeaji sana,
Okay, Rayvanny, neno lolote labda kuachia Watanzania sasa hivi tunafahamu tupo katika kipindi kigumu sana. Kuna kitu chochote Rayvanny anataka kutuambia Watanzania?
Nachosema ni hicho tu, tumuombe Mungu kipindi hiki. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu huwezi kuipangua. Hicho tu.
Asante sana.